Siku ya tarehe 21 mwezi uliopita mwaka huu, Rais Dr. John Magufuli alisema serikali imejipanga kuhakikisha uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu unakuwa wa amani, uhuru na haki. Ilikuwa ni siku ambayo Rais Dr. Magufuli alikutana na mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao Tanzania katika sherehe za mwaka mpya 2020 na kupata nao chakula cha jioni, sherehe zilizofanyika jijini Dar es Salaam. Ni kwa hayo tukiangazia dhana ya uchaguzi huru na haki.
Naam, tunajadili dhana ya uchaguzi huru na haki. Mimi ni Samson Charles, nipo na William Kahale, wakili huyu ambaye ni mratibu wa TACCEO, akifuatilia masuala ya uchaguzi hapa, tukijuzana mengi sana. William, uko njema mkuu?
Niko njema. Nashukuru.
Mheshimiwa Rais ameshasema uchaguzi wa mwaka huu utakuwa ni huru na haki.
Ndio.
Dhana ya huru na haki ni nini?
Nashukuru na ni vizuri ametamka, na sisi kama wafuatiliaji, waangalizi wa uchaguzi tunafuatilia kauli kama hizo kwa umakini sana, kwa sababu katika miaka mitano minne tangu uchaguzi ulipofanyika 2015 kumekuwa na matukio mengi ya kiuchaguzi na ushiriki wa wananchi ambayo ni muhimu yametolewa kauli kama hizi zinaonyesha kwamba kuna nia fulani aidha ama kuna haja ya kuangalia kwa undani kupima hizo kauli. Hasa wakati tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hivi karibuni, lakini pia tunaenda kwenye uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwaka huu tarehe 25 mwezi wa 10. Sasa tunapoongelea dhana ya uchaguzi huru na wa haki, cha kwanza tunakuwa tunamaanisha uchaguzi wa kidemokrasia. Na unapomaanisha uchaguzi wa kidemokrasia una vigezo kadhaa ambavyo vinatakiwa vitokee, vionekane, sio tu kauli ya jumla. Vionekane ili kuashiria, kuleta kwamba viashiria vinavyoonyesha kwamba ni uchaguzi sasa umekuwa huru na wa haki.
Naam.
Kwa hiyo hatusemi tu uchaguzi huru na wa haki, bali vigezo vipo ambavyo vinaufanya uchaguzi huo na huru wa haki.
Ehe.
Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba tunaposema demokrasia ni kwamba wananchi ndio wanamiliki huo mchakato wa uchaguzi, kwa sababu uchaguzi sio tukio la siku moja.
Ambavyo?
Uchaguzi toka 2015 tulipomaliza uchaguzi ule uliopita, kumekuwa na chaguzi nyingine, kwa hiyo ndogo ndogo, kwa hizi chaguzi ndogo. Kwa hiyo bado ni maisha ya uchaguzi. Kulikuwa na mwendelezo wa maandalizi ya chaguzi nyingine, kwa maana ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na huu uchaguzi mkuu kumekuwa na matukio. Matukio ambayo yamekuwepo ni kwa mfano uboreshaji wa daftari, lakini pia namna vyama vya siasa vinavyofanya kazi zake nchini, kwa sababu vinaendelea kuhamasisha wananchi na kushiriki shughuli za maendeleo.
Naam.
Kwa hiyo element za uchaguzi kwa maana ya viashiria vya uchaguzi huru na wa haki ni kwa mfano, kwanza ushiriki wa makundi yote ya wadau wa uchaguzi, vyama vya siasa, jinsi vinavyoshiriki watu, kwa maana jinsia, wanawake, watu wenye ulemavu, vijana wanashiriki vipi, uhuru wa vyombo vya habari, wadau wa uchaguzi wengine, waangalizi wa uchaguzi wa kimataifa na wa ndani wanashiriki vipi katika matukio ya uchaguzi ambayo yamekuwa yakiendelea.
Okay. Naam.
Hiyo inaashiria uchaguzi huru na wa haki, jinsi wanavyoshiriki. Ukiwa na ushiriki ndio kunakuwa na uhuru. Lakini pia sheria za uchaguzi. Je, sheria za uchaguzi zinafuatwa na kutekelezwa kwa maana ya katiba? Ukisoma katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia ibara ya 5 inaelezea, kwa mfano ibara ya 5 inatoa haki ya kupiga kura, inasema haki ya kupiga kura. Lakini ukisoma ibara ya 8 pia, ibara ya 8(1) ibara ndogo a inasema pia kwamba wananchi ndio msingi na mamlaka yote ya serikali yatatoka kwa wananchi. Je, hiyo inafanyika? Lakini ukisoma ibara ya 21 ibara ndogo ya pili inasema pia kwamba kila raia wa Tanzania wa nchi hii ana mamlaka, ana uhuru wa kushiriki inavyopaswa katika kufanya maamuzi katika mambo yanayohusu nchi yake. Je, tunawapa uhuru wananchi kushiriki mchakato kama ya uchaguzi, kuchagua viongozi ambao ndio wanakuja kuongoza miaka mitano na kutunga sera ambazo zinaamua maisha yetu? Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaamua. Lakini pia tume huru ya uchaguzi, vyombo vilivyopo vinavyosimamia uchaguzi vina uhuru wa kutosha kuweza kutufanya tuamini, wananchi waamini katika michakato ambayo hivyo vyombo vinasimamia. Michakato ya uboreshaji wa daftari, michakato ya uchaguzi wote, serikali za mitaa, uchaguzi huu mkuu kama sasa hivi tunaongelea hivyo. Je, hivyo vyombo vinaaminika na wananchi kusema kwamba viko huru kwa matendo yake?
Vinaaminika na waangalizi wa uchaguzi, vinatoa hiyo ushiriki wa wananchi, kuna uwazi, kuna vitu kama hivyo, kwamba element nyingine ni hiyo ya uwazi. Hivi vyombo vinaendesha michakato ya wananchi, kwa sababu ni mchakato wa wananchi, sio na ndio wananchi wamepewa fursa pekee ya kuadhibu viongozi, sio kuwapiga mawe, hapana, kuadhibu kwa maana ya kisheria, kikatiba, kwamba wana uwezo wa kuwatoa watu wanaowalalamikia kama wafanyi viongozi uongozi vizuri ndani ya miaka 5. Je, wananchi kwa uhuru kabisa, kwa uwazi wanapewa hiyo nafasi? Hivi vyombo vinatoa hiyo fursa na kujiandikisha. Je, wanapewa taarifa za kutosha kuweza kujua taarifa zote na kuweza kushiriki kwa uhuru na kwa ukubwa zaidi, kwa wingi zaidi wananchi, kwa sababu tunasema viongozi lazima watokane na wananchi kama tulivyosema ibara ya 8. Sasa endapo wanachaguliwa, wananchi hawajitokezi, hawapewi taarifa, ina maana hawatokani na wananchi, hawatokani na wananchi.
Sawa. Wakati tunaendelea kuangalia hizi dhana ambazo zitabeba uchaguzi huru na haki, unadhani kuna kinyume chake ni kwamba kuna watu wanaweza kumwangusha rais, kwa sababu yeye kuzungumza hivi ni kwamba anaonyesha na nia njema ya kwamba uchaguzi uwe huru na haki, na kama alivyozungumza na mabalozi mwezi uliopita ni kwamba maana yake waangalizi wataruhusiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na vile vile hivi kuhusu waangalizi, hem tuwajuze wananchi tafsiri ya kuwaleta hapa waangalizi maana yake nini?
Tafsiri ya waangalizi, sisi wenyewe tuna taasisi 26 chini ya mwamvuli wetu wa TACCEO tunaoangalia uchaguzi kwa uratibu wa Kituo cha Sheria za Binadamu. Tunapoongelea kauli kwa mfano ya Mheshimiwa Rais, tunaposema, nilisema mwanzoni, tunapima kwa matendo. Kwa hiyo hata yeye kwa mfano anaenda kuchaguliwa tena kwenye uchaguzi unaofuata kutokana na mambo ambayo ameyafanya. Amefanya mambo makubwa sana kwenye maendeleo, kwa maana ya maendeleo, miundombinu, nini, vitu vinaonekana, hospitali, ujenzi wa hospitali, mambo mengi yamefanyika. Wananchi wanapata fursa na yeye wa kumpima. Sasa yeye mwenyewe ni contestant, yeye mwenyewe ni mgombea. Kwa hiyo akisema ile kauli, bado sisi tunahitaji kuiangalia kwa undani. Je, ana mamlaka ya kidola? Lakini wakati huo ana garantii kuwepo kwa uchaguzi huru na wa haki. Tunataka tuangalie kwa undani sana. Je, anayatekeleza haya kwa vitendo? Kwa sababu sio maneno tu kama nilivyosema. Lakini unapoongelea waangalizi wa uchaguzi, ni sheria inaitoa mamlaka kwa vyombo vya usimamizi wa uchaguzi. Kwa mfano NEC. NEC ya maana ya Tume ya Huru ya Uchaguzi Tanzania, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, imepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria na katiba hii imeipa mamlaka ya kusimamia uchaguzi mkuu, kama ilivyo uchaguzi wa serikali za mitaa ambavyo Wizara ya Rais, serikali za mitaa na tawala za mikoa na serikali za mitaa imepewa na yenyewe mamlaka. Sasa Tume ya Uchaguzi kwa mujibu wa sheria nayo imepewa mamlaka ya kuitisha kutoa elimu kwa hizi asasi za kiraia, kuziita, kuzikaribisha, kutoa elimu, lakini pia kuangalia uchaguzi. Kwa hiyo tutakachoangalia ni kwamba waangalizi wa uchaguzi kwanza wana umuhimu wa kuwepo kwa mujibu wa sheria, ni lazima wawepo ili waweze kuangalia, je, kwa mfano kauli hiyo ya rais ni kweli kuna hivyo viashiria vya uchaguzi huru na haki? Kwa ni kwa mujibu wa sheria.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Na kuna waangalizi wa kitaifa na kimataifa ambao wanatakiwa kuwepo kuangalia uchaguzi ili kutoa uhalalishaji wa uchaguzi.
Sawa, hiyo ni dhana. Kwa sasa hivi kuna taarifa gani ambazo wananchi wazifahamu kuhusiana na maboresho daftari la wapiga kura na kadhalika? Ni vitu ambavyo ni kama watu hawafuatilii, lakini anaendelea NEC wanatoa taarifa kila siku.
Cha kwanza, taarifa inatakiwa kila mtu atafute taarifa, ajue kwanza huu ni mwaka wa uchaguzi, lakini pia mwananchi ajue usipojiandikisha kwenye daftari la wapiga kura hili la kudumu, hauna nafasi ya kupiga kura. Kwa hiyo hata hauna nafasi ya kuchagua, hauna nafasi ya kuadhibu kiongozi ambaye amekuudhi, kwa sababu ndio sehemu pekee ya kuadhibu. Kama
Yaani sio tumie kitambulisho kilichopita.
hapana, yani unatakiwa uboreshe. Kama ulikuwa nacho cha zamani sawa, lakini wanaboresha madaftari. Kwa hiyo kama ulikuwa na kitambulisho yes, lakini ni muhimu kwamba zoezi linapopita hapa kuna watu wameongezeka umri, wamefikia miaka 18, kuna wengine wamefariki, kwa hiyo wana update hilo daftari. Kwa hiyo usipopiga, kubwa tu, habari kubwa, usipojitokeza kujiandikisha ni sawa sawa hautashiriki huo uchaguzi na michakato yote hautaweza kushiriki. Unaweza ukapiga kelele tukakuona kwenye majukwaa, ukajitokeza, mkajazana kwenye kampeni, mwisho wa siku mnasukuma mpaka magari ya viongozi, lakini huwezi kupiga kura tarehe 25 mwezi wa 10.
Wananchi wajitokeze.
Hii tarehe mbona unaitamka sana? Confirmed.
Tarehe hii kwa mujibu wa sheria ni kwa mujibu wa sheria, tofauti na chaguzi wa serikali za mitaa kwa mfano, ambapo waziri husika anatoa tarehe. Hii tarehe iko kwa mujibu wa sheria, huwa ni tarehe 25 mwezi wa 10.
Nilikuwa najaribu kuikimbiza hapa hii tarehe,
labda ikibadilika.
Nijaribu kuona tarehe 25. Oh, ya, itakuwa Jumapili.
Yeah, Mara nyingi inakuwa tarehe 25 mwezi wa 10.
itakuwa Jumapili.
Kwa hiyo hata kama isingekuwa Jumapili, lakini hiyo siku ina maana kungekuwa na
sawa, Kahale, tutakutafuta sana ndugu yangu.
Nashukuru
kwa sababu mambo yameanza.
Na mimi nahamasisha vyombo vya habari, mna wajibu mkubwa wa kuhamasisha wananchi kujitokeza kushiriki.
Hii suti kuna jimbo linakufaa mahali. Bwana, ndio kihivyo bwana, mambo yameanza, yameamka hayo bwana. Mwezi wa pili ndo huu, tunaelekea mwezi wa 10 basi. Kumekucha na makucha yake bana, nami nitatangazania kama itawezekana. Maeneo yetu ya Mbokomu kule mjipange. Mimi bana ni Samson Charles, ndio kihivyo huwa tunakutana hapa hapa kwa nguvu za Mungu. Basi sema na iwe hivyo, tutakutana wakati mwingine.